Kwa ndo hivyo bibi wangu, zingatie rafiki yangu mambo kama hayo.
Alafu ujue maeneo ya nyumbani haya, alafu ukiangalia hii ndo mida yake ya kuja.
Basi poa, njoo basi, njoo basi tuzungumze hata hapa tu. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa?
Kitu gani?
Najua bwana, mimi nishachoka maisha kama haya, kila siku tunaisha kama hivi njiani, eh? Ruti za hapa na pale. Kwa nini siku moja nifanya maamuzi, achana na yule boya, sawa? Wewe njoo kwangu moja kwa moja, tuishi tu wote.
Yaani kitu ambacho sichokielewa.
Wewe
Ndio.
nani huyu?
Mambo.
Poa, vipi?
Shwari.
Huyu nani?
Pole na kazi kwanza.
Asante.
Huyo ni rafiki yangu, si kati ya wale ambao nilikuwa nakusimulia kipindi kile kule mkoani pia tunasoma.
Ah, ndo Jofu. Jofu vipi bwana?
Ah, safi bwana.
Kwema see?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Bwana, stori zako ninazo. Mke wangu alikuwa ananiambia bwana kwenye madawati.
Ah, kweli vibobo vile nilikuwa nakusanya sana.
Sasa Jofu, mke wangu mbona mnasimamia huku sasa?
Bwana.
Umpeleke nyumbani?
Sio kama yani alikuwa anapita pale, umeona? Alafu na mimi natokea. Sasa alivyoniangalia, mimi nilikuwa sijamuona, umeona? Akawa ananifuata sana, afika hapo akaniambia dada samahani. Sasa ndo nageuka kumwangalia na
Ni Jofu.
Jofu.
Vipi Jofu?
Ah, safi kabisa bwana.
Kwema see?
Kwema kabisa.
Bwana, mimi naitwa Mr. AMANI.
Ah, Mr. AMANI.
Mimi ndo mme wa nani hapa rafiki yako. Bwana.
Sawa sawa bwana, vizuri.
Karibu sana bwana.
Niambia mnaishi maeneo ya huku bwana.
Tunaishi hapo sio mbali.
Hivi sijui kwa anko yake.
Ah, unapajua eh?
Sipajui Tulipokuwa hapa sikaniambia.
Upajui?
Nipo nimemwambia niko maeneo ya Tegeta pale.
Ah, kwa mjomba wako. Bwana ujue Jofu bwana, umri huo umeenda. Sio kukaa kwa mjomba wako bwana.
Ah, kweli.
Wewe ukipata nafasi bwana, hebu fika nyumbani bwana tupige story. Unajua kule ofisini kwetu kule kulikuwa na nafasi. Umeishia elimu gani Jofu?
Ah, mimi bwana nimeenda hadi form 4.
Hadi form 4. Kulikuwa na nafasi bwana Jofu bwana. Yaani kulikuwa na nafasi wanahitaji mtu wa form 4 tu.
Sawa. Basi sawa, mimi hilo haina shida. Nitafanya hivyo.
Ndio.
Nadhani tutawasiliana basi.
Sasa tungefika nyumbani sio mbali Jofu, ni hapo tu hapo.
Ah, sio mbali. Lakini nilikuwa na haraka kidogo ndio maana hata nani mwenyewe hapa rafiki yangu huyu nikamwambia bwana tuongee tu hata hapa hapa.
Ah.
Bwana.
Kwa hiyo wife Namba yake unayo?
Siku nyingine mimi nitakuja tu.
Namba yake bado nilikuwa sijachukua.
Basi chukua bwana. Jofu.
Simu yenyewe nimeacha nyumbani pia.
Andika nyumba.
Ujue bwana mke wangu alivyokuwa ananisimulia. Bwana Jofu akiambiwa leta maji shuleni Jofu aleti. Ulikuwa unatembezea mikong'onto hawa.
Alikuwa mtukutu Wewe
Sana sana. Mtukutu. Sema alichonisaidia walimu wakampa kiranja. Kwa hiyo maswala majina ya usumbufu.
Ukawa unamtetea.
Aniandikia.
Unajua bwana mke wangu huyu ana shida.
Kweli.
Huyu ana shida. Sasa Jofu tufike nyumbani sasa.
Sasa tufike nyumbani. Basi sawa, kwa sababu ni baraka hizo nisikatae.
Karibu sana bwana Jofu. Karibu sana Jofu.
Sawa.